Mwanamke mmoja nchini Marekani, Jennifer Hale, mwenye umri wa miaka 43, siku ya Machi 17, 2020 alikubali kufanyiwa majaribio ya dawa ya kwanza itakayotumika kama chanjo ya virusi vya corona. Jennifer ni mama wa watoto wawili, lakini anasema licha ya kufahamu kuwa jaribio hilo ni hatari, ameamua kujitoa kulifanya hiyo kuokoa dunia. Na furahi hii ni fursa ya kufanya kitu kikubwa kitachosaidia jamii kwa vizazi vya leo na kesho. Pia kama chanjo itafanikiwa, kwangu itakuwa furaha, kwani ni moja kati ya kitu ambacho nimejitoa kuona namna gani wanafunzi ambao ni zaidi ya milioni 85 ambao hawako mashuleni kwa sasa na vyuo vikuu kutokana na corona. Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu na Sayansi ya Utamaduni limesema kuwa hii leo kwamba zaidi ya wanafunzi milioni 885 ama takriban nusu ya idadi ya jumla ya wanafunzi ulimwenguni kote wamezuiwa kwenda shuleni na vyuo vikuu kutokana na janga la corona. UNESCO ambayo imetaja idadi kubwa ya changamoto ambayo imekuwa isiyo ya kawaida imesema shule katika mataifa 102 zimefungwa na mengine 11 yakiwa yamezifunga baadhi ya shule, huku kukitarajiwa kufungwa shule nyingi zaidi. Shirika hilo aidha limesema baadhi ya nchi ambazo zinaziba pengo hilo kwa kufundisha kupitia video na teknolojia nyingine za juu, huku nchi nyingine ambazo bado hazijaendelea zikifundisha kupitia video ama radio. Kufuatia hali hiyo, UNESCO imesema ilifanya mikutano na mawaziri wa elimu kote ulimwenguni kutafuta suluhisho bora zaidi la kukabiliana ama kukubaliana kuhusu vipaumbele, nini kifuatwe, nini kiachwe, kwenda na ripoti ambayo imetolewa na maelewano mengine ulimwenguni. Elimu imeendelea kuwa sehemu muhimu sana katika kuhakikisha kwamba inafikishwa kunako umma Tanzania, lakini kwa zaidi ya milioni 880, 850 ambako wanatajwa ulimwenguni kote kwamba hawapo shuleni kwa sasa. Idadi hiyo inaunganisha pia na nchi ya Tanzania ambayo imetangaza hivi majuzi pesa kuweza kufunga shule mbalimbali kuanzia kiawali mpaka kidato cha sita, na sasa ni kuanzia vyuo vya kati hadi vyuo vikuu navyo vimetajwa kuunganika kwenye miongoni mwa sehemu zinazofungwa kuondoa mikusanyiko. Na Tanzania pia imedhibitika kuwa na maambukizi mengine zaidi, ambako siku ya Jumanne nchi hiyo ilitangaza kufunga shule zote siku 30 ikiwa ni hatua ya kuzuia kuenea kwa maambukizi ya corona nchini Tanzania. Serikali imethibitisha hayo mara baada ya wagonjwa hao wawili kufanyiwa vipimo na maabara katika maabara kuu ya taifa ya afya ya jamii. Sampuli ya kwanza ni mwanamke ambazo zimeongezeka ni mwanaume raia wa Marekani mwenye miaka 61 ambaye ni mkazi wa Dar es Salaam. Mgonjwa huyo ametengwa katika sehemu maalum kwa ajili ya taratibu nyingine za kitabibu, pia ufuatiliaji wa watu waliokuwa karibu naye. Zanzibar kwa upande wake imesema sampuli ya pili iliyopelekwa kutoka Zanzibar ni mwanaume mwenye umri wa miaka 24 raia wa Ujerumani. Taarifa kumhusu zinatolewa mara baada ya waziri wa afya wa Zanzibar hapo jana, Waziri Majaliwa alitangaza kufungwa kwa shule zote kuanzia za awali mpaka kidato cha sita kwa siku 30 zikiwa ni jitihada za kudhibiti maambukizi. Wizara imefanya marekebisho ratiba na wale watarajiwa kuwa kufanya matibabu ama mitihani tarehe 4 Mei itasogezwa mbele kadiri matokeo yatakavyojitokeza, ila nao wapate kusoma kwa kipindi kile kile kilichokubalika na ratiba hiyo. Lakini pia serikali hii ya Tanzania kupitia serikali ya awamu ya 5 imesitisha michezo yote inayokusanya makundi ya watu kama vile ligi kuu ya Tanzania, ligi daraja la pili, ligi daraja la kwanza, lakini pia michezo ya shule ya msingi UMITASHUMTA, michezo ya shule ya sekondari UMISETA, pamoja na michezo ya mashirika ya umma, pamoja na kuzuia mikusanyiko yote ya watu wengi yakiwemo matamasha ya muziki, mikutano na hadhara mbalimbali ikiwemo kisiasa. Aidha, Waziri Mkuu Majaliwa alisisitiza kuwa nchi imejiandaa vyema kukabiliana na mlipuko wa COVID-19 nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba maongezeko mengine hayapatikani kutoka Tanzania. Lakini hapo jana pia Tanzania ilithibitisha kuwa mgonjwa mmoja wa virusi vya corona mnamo tarehe 15. Mgonjwa huyo alisafiri kuingia Tanzania majira ya saa 10 jioni. Mgonjwa alitangazwa kuwa mwanamke wa miaka 46 raia Tanzania ambaye aliwasili kutoka Ubelgiji na ndege ya shirika la Rwanda Isabella Mwampamba. Msafiri huyo aliondoka nchini tarehe 3 Machi 2020 ambako kati ya tarehe 5 na 13 Machi alitembelea nchi za Sweden na Denmark na kurudi tena Ubelgiji. Msafiri huyo alipita uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, yani KIA. Waziri Ummy Mwalimu amesema msafiri huyo alipofikia KIA alifanyiwa ukaguzi wa maafisa wa afya na kuonekana kutokuwa na homa. Mara baada alianza kusafiri vibaya, alianza kujisikia vibaya akiwa hotelini na kwenda hospitali ya mkoa wa rufaa wa Mount Meru Arusha, ambako sampuli ilichukuliwa na kupelekwa maabara ya taifa ya afya jamii, ambako naye alienda kusalia katika hoteli hiyo. Vipimo maalum vya maabara vimethibitisha kuwa mtu huyo ana maambukizi ya ugonjwa wa virusi vya corona COVID-19. Mgonjwa huyo kwa sasa anaendelea na matibabu na alizungumza kwa njia ya simu wakati Ummy Mwalimu, waziri wa afya, akizungumza na waandishi wa habari na kudai kwamba anaendelea vizuri. Lakini Waziri Ummy Mwalimu ameongeza kusema kuwa serikali inaendelea kuchukua hatua madhubuti kuhakikisha kwamba ugonjwa huo unadhibitiwa ili usiweze kuambukizwa zaidi katika maeneo yaliyo katika taifa hilo, ikiwemo mipakani ambako alifika na kutoa tamko ikiwa ni pamoja na maelekezo ya serikali kwa namna atakavyofanya. Huyu ni Ummy Mwalimu akieleza kuhusiana na hatima hiyo, lakini pia mkuu wa mkoa wa Arusha akiendelea kutoa ombi lake kuhusiana na jinsi anavyofikiri mpakani pafanyweje ili kuweza kudhibiti baadhi ya waingiaji wanaodaiwa ni 300 hadi 500 kwa siku kupitia mpaka wa Namanga pekee ambao unatokea Kenya kuingia Tanzania.
Idadi ya wageni hasa kutoka nchi ya Kenya imekuwa ni kubwa kidogo, na sababu zinaeleweka kwa sababu Kenya wamezuia watu wote ambao wanatoka kwenye nchi ambazo zimeathirika na corona hawatakiwi kwenda. Kwa hiyo shule zimefungwa, wanafunzi wanarudi majumbani kwao. Kwa hiyo idadi kubwa ambazo inasababisha watu wengi kuongezeka hapa, na mtaalamu wa afya amethibitisha, ni watu ambao wanatoka Kenya na idadi kubwa zaidi ni wanafunzi. Ombi letu kwako ni kwamba pengine tupate kuongezewa idadi ya wataalamu wa afya ili wale wageni wote ambao wanatoka nje ya nchi lakini wanatoka kwenye nchi ambazo tayari zimethibitika kuwa na corona, ili namna yao ya kuwa screen na kuwahoji iwe ni serious zaidi ukilinganisha na wale wengine wanatoka nchi ambazo hazina ugonjwa wa corona. Lakini la pili, kama itawezekana, tunaomba pia utusaidie tuweze kupata zile rapid test ili baadhi ya mambo mengine yaweze kufanyika mipakani.
Sawa. Moja ya dalili za magonjwa ya kuambukiza ni pamoja na mtu kupata homa. Kwa hiyo kubwa la kusisitiza hapa kwa maafisa afya wote mipakani, tunatakiwa tuweke umakini zaidi katika ukaguzi wa wasafiri na watu wanaopita katika maeneo yetu, kwamba sio tu uangalie joto la mwili liko sawa sawa, kwa sababu kuna wengine, na jana nilikuwa naangalia China, kuna mtu amemeza vidonge vya kushusha homa kusudi aweze kupita. Kwa hiyo maafisa afya mipakani, ni wajibu wenu kufanya uchunguzi umakini zaidi. Unamuuliza, kwa mfano kesi ya Isabela. Isabela tulivyomuuliza, wangepata muda wa kumuuliza zaidi, angeweza kusema alikwenda Belgium, alikwenda Sweden, alikwenda Copenhagen. Na wangeenda mbali zaidi, una dalili zozote, angeweza kusema pia nina kikohozi.
Kenya walitangaza kwamba shule zimefungwa kwa sababu ya ugonjwa wa corona, kwa sababu tayari walikuwa na watu watatu. Kwa hiyo walipotangaza hivyo, ikabidi tuanze kuorganize wale watoto wetu wanaosoma kule waweze kurudi. Kwa hiyo ndio tumefika hapa. Walifika boda muda mrefu, lakini iliwachukua zaidi ya masaa 2.5 kwa sababu walitakiwa kufanyiwa testing pale kuhakikisha kwamba kila mtoto anayevuka anakuwa salama. Yeah, ndio maana unaona wazazi tuko hapa kwa ajili ya kuwachukua watoto. Huwa tunajiorganize kwa watoto wetu wote kuwabeba pamoja. Watoto wako katika hali nzuri, wana hofu kama mnavyowaona, wanaogopa, lakini uzuri ni kwamba wana taarifa za kutosha jinsi ya kujikinga na jinsi ya kustay without the virus, kwamba waoshe mikono, wana taarifa za kutosha. Kwa hiyo ni sisi wazazi kuendelea tu kukaa nao na kuendelea kuwaambia ni nini cha kufanya zaidi. Mimi naweza nikasema kwamba Tanzania is doing the best job, yeah, so far, kwa sababu hata kabla hii corona haijafika Afrika, nilikuwa nikipita pale boda naona tayari upande wa Tanzania wameshaweka maji ya kunawa mikono na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani Tanzania walijiandaa mapema, na bado ninatumaini kwamba hata hivi tumesikia tuna mgonjwa mmoja, natumaini serikali itaendelea kufanya kazi nzuri.
Na mkuu mkoa wa Arusha. Sisi tayari tuna mgonjwa ambaye tunaendelea kumhudumia.
Na napenda kuwatoa wasiwasi wananchi wa mkoa wa Arusha kwamba serikali ya mkoa wa Arusha tumejipanga sawasawa. Na naposema hivyo ni kwamba tunaendelea kumhudumia mgonjwa wetu katika kambi ambayo tumeiainisha kwa kufuata miongozo ambayo imetolewa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia ya Wazee na Watoto, na kwa sio matibabu tu ya kutoa dawa, lakini pamoja na matibabu ya kisaikolojia. Na kama vile umeona na jinsi alivyosema, anahitaji hii huduma ambayo ni muhimu sana. Lakini jambo la pili, hata wale ambao tunasema contact, nao tutaendelea kuwafuatilia kulingana na miongozo, sababu ipo miongozo ya kuwahudumia our contact, na sio tu kwamba tumeweka mahali fulani, lakini tutaendelea kuwapa huduma zote za kijamii kama serikali ya mkoa. Lakini jambo la tatu ambalo nataka niliweke wazi ni kwamba jambo hili lilivyotokea, lazima tukubaliane kwamba lazima tukae kama serikali chini kujaribu kutafakari, hasa baada ya kuona kwamba pressure imeongezeka sana na rumors zimekuwa nyingi sana. Kwa hiyo tukaweka utaratibu kwamba ni nani ambaye anatakiwa atoe hizi taarifa ili tuwe na taarifa ambazo ni sahihi, ambazo hazikinzani. Kwa hiyo leo kabla ya saa 6 mchana tutatoa namba ambayo kama mwananchi yeyote, waandishi wa habari na nyinyi mkiwemo, mtampigia huyo mtu ambaye atatoa ufafanuzi. Lakini vivyo Mheshimiwa Waziri, serikali ya mkoa tumejipanga kwamba kuanzia tangu tumepata angalizo kuwepo ugonjwa huu katika nchi za jirani, tumeendelea kutoa elimu kwa wananchi wetu. Na leo tunavyoongea hivi tayari tumeshapeleka timu, kuna vipindi vinaendelea kwa TANAPA, kuna watu wameenda kufundisha, lakini kuna viwanda vya A to Z na kile kiwanda kingine cha Sunflag, na kwenyewe timu zimeenda kutoa masomo kule kuhusiana na ugonjwa huu. Nashukuru sana Mheshimiwa.